Wataalamu wa afya wanasema ili mtu aweze kufanikisha utendaji wake wa kazi, inampasa kuzingatia kuwa na muda wa kupumzika, kulala vyema kwa wakati na kuamka mapema asubuhi. Ili ufanikiwe kuamka mapema, inakupasa pia kulala vyema. Kabla hatujajadili njia na faida za kuamka mapema, tujadili njia za kufuata ili uweze kulala vyema. Kwanza, punguza mwanga wa rangi ya bluu jioni na usiku. Mwanga huu hupatikana hasa katika vifaa vya kielektroniki kama simu, kompyuta na television. Utafiti unaonyesha kuwa mwanga huu wa bluu hupunguza uzalishaji wa homoni ya melatonin ambayo ndiyo hutupa usingizi. Inashauriwa kuepuka kutumia mitandao ya kijamii au kutazama vitu katika vifaa kama kompyuta, television na simu usiku ili kuboresha usingizi wako. Pili, kaa kwenye mwanga wa kutosha mchana. Unapokaa kwenye mwanga wa kutosha, mwili wako utaweza kutambua ni wakati upi umeamka na ni wakati gani wa kulala. Yaani, mwili utatengeneza mazoea ya kubaini kuwa sasa ni usiku na ni wakati wa kulala, kwani mchana kutwa hukuwa umelala. Tatu, epuka matumizi ya kafein jioni au usiku. Sokoni leo vipo vinywaji kadha wa kadha vilivyotengenezwa na kuongezewa kafein. Matumizi ya kafein huamsha na kuchangamsha mwili wako na kuweka katika hali ya kutojipumzisha. Hivyo, matumizi ya kafeini jioni au usiku yatakusababishia kutopata usingizi mzuri. Vinywaji vyenye kafeini nyingi ni kama vile kahawa pamoja na baadhi ya soda, mfano za kuongeza nguvu. Nne, punguza au acha kulala mchana. Mara nyingi unapolala mchana ni sawa na kusema umepunguza usingizi wa usiku. Kama sio lazima kulala mara kwa mara mchana, basi ni vyema ukajitahidi kutolala ili kukupa usingizi wa uhakika na wa kutosha wakati wa usiku. Kumbuka, hakuna sababu ya kulala mchana wakati una usiku mzima wa kulala. Tano, zingatia ratiba ya kulala na kuamka. Bila shaka umewahi kulala zaidi ya muda uliozoea kuamka na ulipoamka ulijihisi umechoka sana. Vivyo hivyo kwa siku uliochelewa kulala pia. Hivyo basi, jitahidi kulala na kuamka kwa wakati unaofanana ili mwili wako uweze kufuata utaratibu ambao umeuzoea. Mwili unapobadilishiwa utaratibu wa kulala uliouzoea mara kwa mara, ni dhahiri utakuonyesha matokeo hasi. Sita, usitumie kilevi au pombe. Melatonin ni homoni muhimu inayotuwezesha kulala. Utafiti uliofanyika umebaini kuwa uzalishaji wa homoni hii huathiriwa sana na matumizi ya pombe. Pombe ni kinywaji ambacho kimeonyesha kuwa na hasara nyingi katika mwili wa binadamu. Hivyo ni vyema ukajitahidi kuepuka matumizi ya pombe. Saba, boresha mazingira ya chumba unacholala. Utafiti unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya watu wanaopata matatizo ya kulala yanasababishwa na mazingira mabaya ya nyumba yao ya kulala. Hakikisha unalala kwenye chumba ambacho hakina mwanga mwingi, joto kali, baridi, uhaba wa hewa au kelele. Mambo unayoweza kufanya ili kuboresha chumba chako. Zima au punguza mwanga katika chumba chako. Zima redio, television au kifaa kingine kinachosababisha kelele. Fungua madirisha ili kuhakikisha unapata hewa ya kutosha. Tawala joto na baridi, kwani visipokuwa vya wastani hutoweza kulala vyema. Angalau nyuzi joto 20 zinatosha. Bila shaka ukizingatia haya utaboresha chumba chako na kukuwezesha kulala vyema. Nane, usile sana usiku au usile vyakula vizito usiku. Kutokana na watu wengi kuwa na shughuli nyingi wakati wa mchana, hushindwa kula vyema mchana, hivyo wanapendelea kula sana usiku. Hili si jambo zuri, kwani mwili unakuwa umepumzika wakati wa usiku. Hivyo kula sana au kula vyakula vigumu husababisha mwili kutumia nguvu kubwa kumeng'enya chakula hicho. Ndiyo maana watu wengi wanaopendelea kula sana usiku huamka asubuhi wakiwa wamechoka sana. Tisa, pumzisha na safisha akili yako jioni.
Kuna umuhimu wa kusoma au kusikiliza vitu vyenye kuburudisha na kuliwaza akili yako jioni, kwani kutafanya akili yako kukuruhusu kupata usingizi wa kutosha. Mambo ya kufanya katika kufanikisha hili: epuka kutazama au kusikiliza filamu au masimulizi ya kutisha. Hili litakuondolea maruerue na mang'amung'amu usiku. Pia sikiliza muziki wa taratibu kwa sauti ndogo jioni au usiku. Halikadhalika soma vitabu vyenye maandiko ya kuburudisha kama vitabu vya dini. Ukizingatia mambo hayo, utaweka akili yako katika hali nzuri ya kukupa usingizi wa kutosha. 10. Oga jioni au kabla ya kulala. Utafiti uliofanyika umebaini kuwa kuoga jioni au usiku kabla ya kulala kutauweka mwili wako katika hali nzuri kiafya na kukufanya kulala vyema. Hivyo unaweza kuoga kabla ya kulala au hata kusafisha miguu yako kwa maji kabla ya kulala ili kukuwezesha kupata usingizi mzuri. 11. Tumia godoro na mto bora. Watu wengi hujiuliza ni kwa nini huwa wanalala vyema kwenye hoteli kuliko nyumbani kwao. Jibu ni kutokana na kutumia godoro na mto bora zaidi kuliko ule wanaoutumia nyumbani kila siku. Godoro duni au mto duni vitakusababishia maumivu ya shingo na ya uti wa mgongo, hivyo kusababisha usilale vyema. Jitahidi kuhakikisha unanunua na kutumia godoro na mto ulioidhinishwa na wataalamu. 12. Fanya mazoezi lakini si kabla ya kulala. Mazoezi ni muhimu kwa ajili ya kujenga na kulinda afya ya mwili wako. Jitahidi kuwa na mtu anayefanya mazoezi mara kwa mara, kwani kutakuongezea uwezo wa kulala vyema wakati wa usiku, kwa kuwa mwili utajipumzisha vyema ili kujijenga tena. Faida za mazoezi: hupunguza athari za magonjwa, hupunguza uzito, huongeza ujasiri, huimarisha mwili, hukuwezesha kulala vyema, huongeza kumbukumbu, huongeza furaha na huongeza uwezo wa kujiamini. 13. Usinywe vimiminika kwa wingi usiku. Maji ni muhimu kwa ajili ya afya yako, lakini unywaji wa maji mengi au vimiminika wakati wa usiku si jambo jema kiafya. Kunywa maji au vimiminika kwa wingi usiku kutakusababisha kuamka mara kwa mara kwenda uani, hivyo utakuwa na usingizi unaokatishwa katishwa mara kwa mara. Ni vyema kujijengea mazoea ya kunywa maji au vimiminika kidogo usiku, au ikibidi kunywa kwa wingi basi vinyweke mapema. Hizo ndizo njia zitakazokuwezesha kupata usingizi mzuri. Ni dhahiri kuwa kukosa usingizi mzuri hutokana na utaratibu mbaya wa maisha ambao mtu amejiwekea. Hivyo basi, badilika kabla ya mambo yote, jali kwanza afya yako ili uweze kuwa na tija zaidi. Baada ya kulala, unahitaji kuamka mapema asubuhi. Kuna manufaa mengi sana kuamka mapema. Unapoamka mapema asubuhi, unaongeza ufanisi na tija katika utendaji wako wa kazi. Kumbuka pia, muda wa asubuhi ndipo mtu anapokuwa na afya njema kiakili na kimwili. Hivyo kuamka mapema kutakuwezesha kuutumia muda huu vyema. Pamoja na umuhimu huu wa kuamka mapema, sio watu wengi wanaoweza kutimiza lengo lao la kuamka mapema. Zipo sababu mbalimbali zinazosababisha tatizo hili kama vile matatizo ya kiafya, kisaikolojia na hata kimazingira. Baada ya kulala vyema ndipo utaweza kuamka mapema asubuhi. Katika mambo ambayo yana matokeo chanya na tija kibao katika afya yako na maisha kwa ujumla ni kuwahi kuamka asubuhi na mapema. Zifuatazo ni baadhi ya faida au manufaa yatokanayo na kuamka asubuhi na mapema. Kwanza, husaidia kuzuia uwezekano wa kupata ugonjwa wa kukosa kumbukumbu na kuimarisha afya ya ubongo. Haya yanatarajiwa kwa mwenye kulala ndani ya saa mwafaka na akaamka mapema. Pili, kuimarisha utendaji kazi wa moyo na mzunguko wa damu. Kinyume chake ni kudhoofisha utendaji wake. Tatu, kupata wasaa mkubwa wa kukamilisha majukumu yako ya kila siku. Asubuhi ni wakati muhimu sana wa kuyafanya majukumu mbalimbali kwa ufanisi. Nne, kupata fursa sahihi ya kufanya mazoezi Ambayo ni muhimu katika kuimarisha afya yako. Tano, husaidia kupanga ratiba madhubuti ya mizunguko yako ya siku nzima. Tafiti zinaonyesha kuwa asubuhi ndio muda pekee ambao ubongo huwa na nguvu na uwezo wa aina yake. Nyota njema huonekana asubuhi. Ni moja ya misemo tuliyozoea kuitumia au kuisikia watu wakiitumia. Kumbuka, ndege wanaoamka mapema ndio wanaopata chakula.